Msaada wa Mungu ukiwa nami, ninaamini aliyenitoa jana kanileta leo ni mwaminifu, na niendako nitafika salama. Asante, karibu ndani ya Nukuu ya Matumaini, asubuhi njema kabisa. Mawingu yakiwa yamejaa mvua yatamiminika juu ya nchi, na miti ukianguka kuelekea kusini au kaskazini, paangukapo ule mti, hapo hapo ndipo utakapolala. Neema ya Mungu ikiwa nasi katika nukuu, mawingu yakiwa yamejaa na yameanza kuonyesha dalili za mvua, lazima mvua itanyesha. Baraka zako zipo na Mungu ameziandaa kwa ajili yako na atazitimiza kwa wakati wake. Jinsi anavyonyesha mvua toka juu ya mawingu na kuja katika ardhi, hizo baraka za mvua zitakuandama. Hiyo yamaanisha na mti ulipolala, mahali mti ulipoegemea, hapo hapo ndipo utakapoanguka. Mahali palipo na baraka zako haziwezi potea. Hata kama tunaweza zingoja kwa muda, kuzingoja kwa nyakati na kuonekana ni kama zinakawia, lakini mti ulipokuwa umeegemea, mahali ulikoegemea, hapo hapo ndipo utakapoanguka, na baraka za Mungu zitakuwa zinatuongoza kila wakati. Nasema hivi, mwenye kuanguka upepo na kuangalia upepo hatapanda, maana katika upanzi lazima awe alikuwa yu tayari kuangalia, maana kuna mavuno mbele yake. Lakini akiwa atakuwa anabahatisha, basi hatakosa kuona wema na ukuu wa Mungu ulio mbele yake. Nawe uyatazame mawingu siku zote na kufahamu ya kwamba siku za mvua yako zinakaribia, na mvua itakaponyesha utazipokea baraka. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa inavyojengeka katika tumbo la mja mzito. Hayo ni mambo Mungu ndiye anayeyajua na jinsi anavyoyafanya. Basi kuwa na matumaini, kuwa na moyo ya kwamba Mungu anajua jinsi anavyosababisha vitu vifanyike kwa wakati na kwa majira yake. Nasema hivi, asubuhi unaweza panda mbegu yako, wala jioni usiuzuie mkono wako kupanda pia, maana kati ya hivi vyote ulivyovipanda haujui ni ipi itakayomea. Na katika habari za nukuu, endelea kuwa mwaminifu, kuyatenda makusudio ya Mungu na kuishi katika maisha ya kumtukuza Mungu, maana kwa hiyo nuru yako itaangaa siku moja, nyota yako itaonekana. Na katika nyakati za kukucha na kuamka, kuna vitu utakutana navyo vya baraka tele ambazo Bwana ameandaa kwa ajili yako. Nasema hivi, basi mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala hazijaja siku zilizo za hatari, ambazo utasema, "Ei, na miaka hizi vitu vimebadilika." Maana Mungu akiwa angali amekupa uwezo na nguvu za kutimiza na kutenda makusudio ya neno lake, jikaze, tumia nguvu hizo vizuri kwa ajili ya makusudi ya Mungu, maana kuna siku zaja tena za hatari mno, ambazo utasema, "Lao, ningelijua kabla jua na nuru na mwezi na nyota hazijatiwa giza, kabla kurudi mawinguni baada ya mvua kunyesha." Siku yako inakuja ya baraka ambaye Bwana ameiandaa mbele zako. Na kutangazia asubuhi njema katika habari za nukuu ya kwamba Mungu yu pamoja nawe, aliyekuleta leo na amekufikisha leo ni mwaminifu, na ukiwa na imani na matumaini kwa ajili ya siku zijazo za usoni, amini Bwana anaenda kutenda mema juu ya maisha yako, na siku zako zitabarikiwa na kulindwa na Mungu wa Israeli. Na ndiyo Nukuu ya Matumaini na Mathew Ndeva ndani mwa Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Katika habari hii zote nasema barikiweni sana wote ambao mnatufuatilia katika mitandao na mnaofuatilia redio hii popote mlipo. Neema ya Baba iwatoshe. Na mbali na hayo pia nasema hivi, asanteni sana wale ambao mnasimama kituo hiki hasa sana kimaombi na kifedha. Tunashukuru sana, maana pasipokuwa na baraka hizo za kusimama nasi iwezekani, inaweza kuwa vigumu, lakini tunaona baraka hizo na tunawashirikisha sana katika hizo baraka. Maana mbali na hayo tunatamani kuvuka na kufika sehemu ya pili ambayo tunaita FM, na nafasi hiyo tunaitamani sana. Na tamanio letu ni kwamba shiriki baraka hizi kwa kusimama na senti zako, fedha zako, sadaka yako, matoleo yako, kutusaidia kupata transmitter, mtambo wa nguvu unayeweza kupeperusha na kutupa sauti zetu kwa umbali na kwa njia nzuri tena ya kupendeza mno. Basi 45 61 46 8, hiyo ni tin number ya Radio Fortune Africa. Itumie tin number hiyo kwa ajili ya kutuma kichache ulicho nacho, na zitakuwa ni baraka sana. Asante na karibu popote mlipo.
Imekuwa ni nukuu ya matumaini.